Mbunge wa Shinyanga mjini na makamu wa kwanza wa rais wa Bunge la Afrika Stephen Masele ambaye ametinga bungeni hivi leo kutii wito wa Spika Job Ndugai ambaye alimtaka afike leo saa 5 asubuhi kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kujibu tuhuma zinazomkabili na kuhojiwa kwa takribani saa 4 mfululizo. Juma Kapipi ndiye anayetuletea taarifa hiyo zaidi.
Stephen Masele alionekana akiingia kwenye viwanja vya bunge majira ya saa 4 kasoro asubuhi akiwa ameambatana na mbunge wa Ileje Janet Mbene, kisha akasaini hati maalum ya kuitikia wito wa kamati hiyo. Stephen Masele aliingia bungeni kupitia lango kuu. Huko hakuchukua muda mrefu, kisha akatoka kuelekea mahali ambako kamati ilikuwa ikimsubiri. Aliingia ndani na kuhojiwa kwa takribani saa 4 mfululizo, kisha akatoka nje.
Na sijawahi kukurupuka. Fuatilia rekodi zangu, chochote ninachokisema ninasimamia haki, ukweli na naheshimu viongozi wenzangu. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba haki tutatendewa haki, na mimi sijafanya jambo lolote kinyume na utaratibu kwenye kazi zangu za ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini pia kwenye kazi zangu za African Union kama makamu wa rais wa Bunge la Afrika. Nimekuwa nikifanya kazi zangu kwa weledi na sijawahi hata siku moja, hata kuonywa tu kwamba nimefanya kosa lolote. Najitambua.
Mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge Emmanuel Mwakasaka, mara baada ya kikao hicho cha mahojiano alipata wasaa kuzungumza na vyombo vya habari.
Bado tunaendelea na hilo shauri, ni mapema sana kwa sasa hivi kuzungumza chochote, na mletaji shauri hili ni Mheshimiwa Spika na yeye ndio msemaji. Baada ya sisi kukamilisha, nachoweza kukisema tu ni kwamba sisi bado tunaendelea na kazi. Baada ya kumaliza kazi yetu, basi wananchi kama wanavyosema, kuna mambo wanauliza, watapata taarifa mara itakapokuwa imepelekwa rasmi kwa Mheshimiwa Spika.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai juma lililopita alitoa wito kwa mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini Stephen Masele ambaye alikuwa nje ya nchi kuja kujibu tuhuma zinazomkabili katika kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwa kile alichodai kwamba ni utovu wa nidhamu. Juma Kapipi, Azam News, Dodoma.